Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Leo ni siku nyingine mzuri sana, niko mbele yenu. Nataka niwaonyeshe sasa maeneo ambako kumbukizi hii ya miaka 12 toka kutwaliwa kwa baba yetu Askofu Dr. Moses Kulola itafanyika. Tafadhali tuambatane nami uyasikie yote siku ya leo. Eneo hili ndio tutakuwa lango kuu la kuingilia. Eneo hili ni lango kuu la kuingilia. Magari yataingia hapa, yatazunguka, yatakuja, yataanza kupaki maeneo haya. Magari ya VIP yatakwenda kupaki hapa na mengine yatapitiliza kule. Hapa kutakuwa na vitu ambavyo vinaandaliwa. Siku tatu zijazo mambo yatakuwa yamebadilika kabisa. Maua yetu mnavyoyaona yatakuwa yamependeza kwa kutengenezwa na wataalamu ili kukufanya ujue kwamba kweli kumbukizi au jumuiko hili lina sababu kubwa. Maeneo yote haya tutaweka vibanda vya watu kupumzikia. Watu watapumzika wakati wote kabla ya kufika kwenye eneo ambako kutakuwa kumepangwa viti pema. Leo unaona ni kituo chetu cha habari Gombo Media. Kituo hiki kiliagizwa na baba yetu Askofu Dr. Moses Kulola kwamba kitunze na kuhifadhi kisha kusambaza. Mahala hapa iko historia yote ya utumishi wa baba yetu Askofu Dr. Moses Kulola. Historia ya Injili katika nchi hii inapatikana mahala hapa Gombo Media. Na hapa ndipo tunapokupatia matangazo ya mahubiri yake duniani kote. Kituo hiki kinahitaji sapoti yako, mtu wa Mungu, kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Sina matangazo, sina ufadhili, sina wadhamini. Mdhamini ni wewe, kwa sababu hapa ndipo panapoendeleza chimbuko la Injili kupitia mitandao. Maeneo haya magari yatakuwa nageuka na kuweza kupaki huko. Baada ya hapo, hapa patakuwa na mapokezi. Ukishashuka kwenye gari lako utapokelewa vizuri sana. Kutakuwa na kibanda hapa cha kuandikisha, unajisajili kwamba mimi ni fulani natokea fulani, kusudi tujue tunahudumia watu wa namna gani, kwa sababu lengo letu ni kuhudumia watu kwa idadi tutakayokuwa tunajua. Kama ni 500, tutajuaje kama ni 500 bila kukusajili? Kukusajili si kwamba tunataka kujua kwamba wewe ni nani, unatokea wapi. Hapana, lengo letu kubwa tujue tunamhudumia nani, katoka wapi, na tujue kama tunaandaa chai ni kwa watu 500 au 1000, kama tunaandaa chakula cha mchana ni kwa watu 200 au 50, kama tunaandaa chakula cha usiku ni kwa watu wangapi. Lakini eneo hili sasa ukifika unapokelewa vizuri, watakuwepo vijana waliookoka wanaompenda Mungu, watakupokea kwa moyo mzuri sana, kwa sababu hapa ni mahala ambako baba yetu aliagiza kwamba ni mahala pa wana Injili. Hata ukitaka kulala nje patakuwa ni salama. Maelezo ya hapa ni marefu na mazito, utakuja kuyasikia. Nayasema mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwepo nikikaa naye baba yetu hapa. Mimi naitwa Wile Moses Kulola, ni mtoto wa tatu kutoka kiunoni mwake kati ya watoto 10, na mimi ndio mwangalizi na msimamizi mkuu wa kumbukumbu zote za baba yetu Moses Kulola, kumbukumbu za maisha, kumbukumbu za utumishi. Ninaweza kuzieleza wakati wowote. Hata ukiniamsha usiku wa manane nitakwambia, hata ukiniamsha usiku saa ngapi nitakueleza bila kukosea, kwa sababu baba aliniwekea mikono ili niwe mtumishi kwa njia hiyo. Nyumba hii imebeba historia kubwa sana, na kuanzia hapa kwenda huko sasa itakuwa ni eneo lote la kusanyiko. Lakini mbele yangu hapa ni mahala pa kumbukumbu ya aina yake, kwa sababu nakumbuka ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2013 baba aliomba nimfanyie birthday.
Nilifanya birthday ya baba mahala hapa. Mahala hapa. Mahala hapa ndipo nilipofanya birthday ya baba. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2013. Ikumbuke kwamba baba yangu amezaliwa mwaka 1930 tarehe 2 mwezi wa 6. Kwa hiyo mwaka 2013 alikuwa na miaka 83. Iliwashangaza kidogo watu waliposema kwamba birthday hii itakuwa ni ya kwangu ya mwisho kuniona. Na aliniomba sana nifanyie birthday yangu itakuwa ya mwisho. Nikamuuliza baba, kwa nini nasema hivyo? Bwana ananiambia hivyo. Wakati ulikuwa tarehe 2 mwezi wa 6. La, ukiangalia siku 8 baadaye Bwana ndipo aliposhuka kwa nguvu weza kwenye nyumba hii. Kwenye nyumba hii ndipo alipomwambia Moses, sasa basi na kutwaa imetosha. Na ndipo akatoa na maagizo sasa ya hili jumuiko tunalokwenda kulifanya. Twende pamoja na uwe makini kunisikiliza ndugu yangu mwanainjili. Eneo hili hapa mbele yangu na mbele yenu mnaonitazama ndipo tunakwenda linaandaliwa sasa hivi. Tumeanza maandalizi, tumekata miti isiyostahili, isiyofaa ili tuweze kuweka mandhari nzuri. Na unaona tumeanza kutengeneza mahala hapa pote, tutaweka mahema na viti, tutapangilia ni jinsi gani tuweke viti, ni wapi tuweke sehemu ya mbele au madhabahu kuweza kuongea na kwaya kuimba. Ni eneo hili hapa. Sasa ndugu yangu, eneo hili lina uwezo wa kubeba watu zaidi ya 1000. Yanahitajika mahema sio chini ya mahema 10 mpaka 20. Kukodisha hema moja kwa siku ni shilingi 50,000. Na kwa kongamano hili la siku tatu itatugharimu hela nyingi sana. Mimi peke yangu siwezi. Bajeti nzima ya siku tatu hizi haipungui milioni 10. Kwa sababu moja, tutapata chai asubuhi kila siku hapa kuanzia tarehe 27 asubuhi mpaka tarehe 29. Chakula cha mchana na chakula cha jioni kwa wale watakaoamua kulala hapa wakimlilia Mungu. Manake tamko lililotolewa na Bwana ni kwamba Bwana anakwenda kukutana na wale watakaotii na kunyenyekea na kufika mahala hapa. Maana alisema wale watakaoitikia wito huu ninakwenda kukutana nao mahala hapa miaka 12 itakapokuwa imetimia toka nitakapokutwaa. Kwa sababu tunaposema miaka 12 kwa sababu gani? Baba aliongezewa miaka ya kuishi 12. Nilishawahi kuzungumza swala hili kwamba tukiwa Mbeya mwezi wa 8 mwaka 2001, siku ya tatu ya mkutano, Bwana alishuka kwa uwepo na uwezo mkubwa, akamwambia Moses, niombe chochote, utarudi Mwanza salama, nitakutwaa. Na akaniambia, kwa kuwa umeniruhusu niombe chochote, na mimi sasa naomba usinitwae, nipe umri mwingine, kazi sijaimaliza. Tena akizungumza kwa ujasiri mkubwa. Hatimaye Bwana alikubali na akamwongeza miaka 12. Kwa nini alimuongeza miaka 12? Nitaizungumza hapa tarehe 29. Kwa nini na kwa nini tutakutana hapa? Kwa nini aliongezewa miaka 12? Iko sababu nzito sana, na kuna tamko la pili ambalo tutalizungumza mahala hapa. Sasa ndugu yangu mpendwa katika Yesu, eneo hili linahitaji sadaka yako, tulitengeneze watu waweze kukaa hapa, na eneo hili ndipo tunapokwenda kuweka alama ya jengo ambalo utaliona baadaye. Eneo hili ndipo tunapokwenda kuweka alama. Sasa kwa kuwa tunakwenda kuweka alama jengo eneo hili, tumeamua tutaliweka wakfu kwa kupitia kumbukizi hiyo, jumuiko hilo, tarehe 29 mwezi wa 8 2025. Hapa ni Chanika. Nikuombe tu mwana wa Mungu, usichoke, usichoke kutoa. Iko siri katika kumtolea Mungu, tena siri kubwa sana. Unapomtolea Mungu unafungua milango ya kuwa karibu na Mungu, unafungua milango ya ulinzi kutoka kwa Mungu, unafungua milango ya baraka kutoka kwa Mungu, unafungua milango ya kibali kutoka kwa Mungu, unafungua milango ya mpenyo. Unapita katikati yao kupitia sadaka yako na kumtolea Mungu kwa kazi ya Mungu. Hii sio kazi yangu, mimi natekeleza tu kile ambacho Baba aliniambia dakika 5 baada ya mazungumzo na Bwana ya masaa 3 kwenye nyumba hii hapa, nikiwa nakaa na baba yangu hapa kwenye nyumba hii. Siku hiyo kulikuwa na utisho mpaka nyumba ina nyufa. Kuna nyufa mtaziona ambazo tumeziacha kwa miaka 12 sasa, ili baadaye tuifanyie ukarabati nyumba hii. Ukiweza kutaka kuchukua baraka ya kukarabati nyumba hii, fanya. Nikuombe sasa kwamba tumebakiza mwezi mmoja tu, na kuomba unishike mkono ili tutimize agizo hili. Nakupa namba ya mawasiliano 0783 29 79 49. Nairudia 0783 29 79 49 na 0766 98 80 87, 0766 98 80 87. Kwa maelezo zaidi, kama unahitaji bank account, basi utanipigia simu na kupatia namba za bank account uweze kuingiza fedha humo. Lakini nipo tayari kwa mashauriano na lolote lile ambalo ungependa kufahamu zaidi kupitia namba hizo. Nikuhakikishie kuhusu ulinzi, tayari tumeshapeleka barua zetu katika sehemu za usalama, kuanzia kwenye serikali ya mtaa, tayari wameahidi ushirikiano mzuri. Polisi Pachanika tayari wameahidi kwa ulinzi mzuri, na tayari tumeshasambaza barua kwa mialiko. Kwa nafasi hii pia nitumie, wengine imekuwa vigumu sana kuwapata. Baba yangu Askofu Zakaria Kakobe, utakapopata taarifa hii popote pale, ninakuomba sana, ninakuomba sana upatikane, kwa sababu tuna maagizo tuliyoachiwa na Baba kwa ajili yako, lakini tunashindwa namna ya kukupata. Nimejaribu kwa kila namna nikupate, lakini imeshindikana. Naomba ukipata ujumbe huu, basi nipe kibali niufikishe. Siwezi kuweka hadharani, bali nikufikishie wewe mwenyewe. Niwaombe watumishi wa Mungu wote, hata kama nitachelewa kukufikishia, waumini wa makanisa yote hapa Tanzania na nchi za nje, tafadhali, jumuiko hili sio la dhehebu moja. Baba yetu aliwahubiri watu wote katika viwanja vya wazi, na ndivyo ilivyoagizwa kwamba wakusanye wanainjili waliokusikiliza, waliokusikia, waliokuona na wasiokuona, lakini wamekuja kukuta kazi ulizozifanya, Wote waje hapa, wote kuanzia asubuhi saa 2 nafika mahala hapa Chanika, popote pale unapokuja kutokea sehemu yoyote Dar es Salaam, unafika Chanika. Ukifika kituo kikuu cha daladala, basi tupigie simu na tutaongeza simu nyingine kwa ajili ya mawasiliano. Lakini ukisema kwamba ninakwenda kituo cha Gombo au kwa Kulola, hakuna asiyepajua mahala hapa. Kwa hiyo asubuhi unawahi asubuhi kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 unajisajili, unapata mahala pa kukaa, utapata kinywaji chako ili ujiandae na shughuli ya muda mrefu mpaka kwenye saa 7. Mama yetu Mama Kulola, mama wa Injili, anapenda kuongea na akina mama ili awaeleze yaliyokutana, yaliyomsibu na aliyokutana nayo wakati wote wa mahubiri, wakati wote wa safari za Injili, wakati wote wa kumlea na kumtunza mzee. Ameishi na baba yetu kama mama yetu leo mpaka leo, toka alipoolewa mwaka 1955 mpaka baba alipotwaliwa mwaka 2013. Wamesafiri sehemu zote ndani na nje ya Tanzania. Sasa anakuja kuzungumza nanyi akina mama, kila mmoja akachukue portion yake kwamba mimi mwanamke nina sehemu gani katika mwili wa Kristo, nina sehemu gani katika utumishi kanisani kwangu. Lakini pia tutakuwa na watumishi wa Mungu wengine watakuwa kwenda kuhubiri hapa. Tutakuwa na wahubiri mbalimbali. Inapofika saa 7 tutaingia kwenye chakula, huduma ya chakula cha mchana mpaka saa 8. Saa 8:30 tutaendelea na ratiba zingine mpaka saa 12:30. Baada ya chakula cha jioni cha saa 1 jioni, tutakuwa hapa tumefunga screen kwa ajili ya watu kuangalia mikutano ya mzee Kulola kuanzia muda huo wa saa 1:30, saa 2 mpaka saa 4:30 usiku. Tutaweka mikutano mbalimbali, kama hukuwahi kuiona au wewe uliwahi kuokoka katika mkutano huu, utaona na utakumbuka. Tarehe 28 ni siku ya viongozi wa makanisa yote, ministries zote, tarehe 28. Kwa ratiba ile ile tutakuwa na wahubiri kama Absalom Nongai kutoka Arusha, ni Myahudi Mtanzania huyu. Tutakuwa na askofu mkuu wa FPCT, Askofu Dr. Steve Mulenga. Tutakuwa na Dr. Magwesela Musa, askofu mkuu wa AICT. Tumewaalika viongozi wa makanisa ya EAGT, AGGCI, TAG, CAG, POG, KKT. Tumepeleka barua kila mahala. Jamani, nawaomba, hata kama sijalitaja kanisa lako, ministry yako sijaitaja, wewe ni kiongozi wa kanisa lolote, karibu tarehe 28 mahala hapa utapata huduma ya chai, huduma ya chakula cha mchana na chakula cha jioni. Kama utakuwepo, utajua ni nini ambacho tunakwenda kuongea hapa. Tunakwenda kuiongelea Injili na mambo gani mzee Kulola alitumwa na Bwana juu ya uso wa dunia hii. Yako mambo mengine unayajua, mengine huyajui. Sasa ni wakati wako wa kuja kuyatambua. Na tarehe 29, sasa siku ambayo baba ndio alipotwaliwa na Bwana, mahala hapa kutakuwa na matukio kama yafuatayo. Muda ni ule ule wa kufika, wahi kwenye kiti chako mapema, maanake kusanyiko itakuwa ni kubwa zaidi. Wahi mapema, pata kiti chako, pata kinywaji, kaa subiri. Kwaya zitakuwepo kwa siku zote hizo tatu, zitaimba, praise zitakuwepo, utapata burudani zote. Kutakuwa na utoaji wa tuzo. Kuna taasisi na makanisa, kuna watu binafsi ambao wanataka kutoa tuzo kwa mama yetu Mama Kulola kwa niaba ya baba, kuonyesha mshikamano kwa kazi ya Mungu walioifanya kwa nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kutakuwa na changizo kubwa sana la ujenzi sasa wa kituo hiki. Kituo hiki, jengo hili litakuwa linatoka hapa mpaka mwisho huko kwenye miti. Itakuwa ni jengo refu la mita karibu 50 kwenda hivi. Itakuwa na urefu wa ghorofa 2 kwenda juu. Itakuwa ni kituo cha Injili, kwa maana kwamba hapo ukifika utapata na kukidhi haja ya moyo wako bila kuangalia dhehebu lako. Kutakuwa na vyumba vya kulala, kutakuwa na mgahawa, Kila kitu, jengo hili na kituo hiki na kila kitu itagharimu bilioni 1.5, milioni 1,500. Na wewe ndio mhusika mkuu siku hiyo. Katika awamu ya kwanza tunahitaji kupata shilingi milioni 580 ili ujenzi uanze. Na siku hiyo tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa letu la Tanzania lisiingie kwenye machafuko. Na ndiyo siku sasa nitatoa hadharani maneno, matamko, maagizo aliyopewa Baba na kuniambia niyatoe baada ya miaka 12. Siku hiyo nitayatoa. Watakuwepo viongozi mbalimbali wa serikali. Ninaomba mjitokeze. Kila atakayepata taarifa hii kupitia popote pale, mjitokeze. Kwaya mbalimbali, waimbaji wote, ninawaomba mhudhurie kama mlivyokuwa mnahudhuria kwenye mikutano ya Injili. Namba nimezitaja na zitarudiwa tena hapo chini, na Mungu awabariki sana. Naitwa Wile Moses Kulola, ni mzaliwa wa tatu katika uzao wa Mzee Kulola, ni mwenyekiti wa taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation na taasisi zake chini ikiwemo Gombo Media. Sisi ndio tunaoshughulika na mahubiri yote ya Mzee Kulola. Ukitaka mahubiri ya Mzee Kulola original, njoo kwetu hapa Chanika, Ilala, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na Mungu awabariki sana. Amen.